Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli?
hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli?
Nimemkataa. Ndiyo. Anzia kuine.
Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 4.
Ndiyo.
Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana,
Akafanya yale aliyomwambia Bwana,
akaenda Betlehemu.
akaenda Bethlehem.
Wakaja wazee wa mji kumlaki, wakitelemka nao wakasema, je, umekuja kwa amani?
Ndiyo. Nao akasema, je, nimekuja kwa nini?
Kwa amani?
Kwa amani.
Naye akasema, naam, kwa amani.
Naye akasema, nimekuja na mie ni kwa amani tu.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Mimi nimekuja kumtolea Bwana zabihu, mujitakase munifate.
Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
Mwenye kwenye mimi naenda kufanya sadaka ya kuteketeza.
Akasema,
Ndiyo.
akawatakasa Yese na wanawe,
Akawatakasa Yese na wanawe.
akawaita kwenye dhabihu.
Aha.
Ikawa walipokuja,
Ingawa walipokuja,
alimtazama Eliabu
akamtazama Eliabu akasema,
akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake.
Mimi naona mtu ambaye Bwana amenituma hako.
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Lakini Bwana akamwambia Samuel,
usimtazame uso wake
usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi ninakatala Eliabu.
wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo,
Bwana aangalie kama mwanadamu anaangalia.
maana mwanadamu hutazama sura
Mwanadamu anatazamaka sura
ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
ya nje. Bwana Mungu yeye anatazama yaliyo ndani.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu,
Ndipo Yese akamwita tena Abinadabu, akampitisha tena mbele ya Samueli, akasema,
akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakuchagua huyu.
Bwana akamkatala tena Eliabu.
Ndipo Yese akapitisha Shama,
Ndipo Yese akapitisha Shama, naye akasema, mimi naye namkatala.
naye akasema, wala Bwana hakuchagua huyu. Yese akapitisha wanawe saba mbele ya Samueli.
Yese akapitisha watoto wake saba.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Samueli akamwambia Yese, mbona Bwana hakuwachagua wote?
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa?
Samueli akamwambia Yese, batoto yako wote eske njoo hapa?
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Naye akasema, kuko mwenye amesaliwa ni mdogo, na tazama kitu cha pili ni mdogo tena anachunga kondoo.
na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete,
Samueli akamwambia Yese, mutume watu waniletee aye, kwa sababu sitaikala mpaka ule mtu wenye alitupwa nje akuje.
kwa sababu hatutaketi hapa mpaka atakapokuja huyu. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Basi akatuma mtu akamleta ule,
Naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri,
alikuwa mwekundu tena mwenye macho mazuri,
na umbo lake lilikuwa la kumpendeza.
malgre kupendeza, malgre umbo yake, malgre macho ya kurembua, alitupiliwa tu kwa mgini yenye hajulikani.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta,
Bwana akasema, toka sasa wewe umtie ule mafuta, maana njoo huyu.
maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwa, akatoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Ndiyo. Akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tena ile siku.
Basi Samueli akaondoka akaenda Rama.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
Chapia tena Yesu makofi. Tuikale. Tunawapenda katika jina la Yesu. Tena nawasalimu kwa jina la Yesu. Nasema nawasalimu katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye hajawahi kuniona hapa. Kama ndiyo yako ya mara kwanza kuonana na mimi, utie tu mkono juu nijieleze. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa kukuona nasi tumeonana pamoja siku ya leo. Ni jambo la kumrudishia Mungu sifa. Mimi ni Reverend Pasteur Moïse MAGADJU, msimamizi wa Communauté CEREMO. Tuna makanisa Bukavu 5, tuna kanisa Kalemi na hapa na Beni na Kampala.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo yangu inasema neema ya Mungu tu inatosha. La grâce de Dieu suffit. Amen. Ambia le pembeni yako, neema ya Bwana yatosha. Niko na dakika ya kidogo sana, tutazungumza tangia juma yote mzima. Niko nasoma hapa, nasema vya mingi, lakini leo niko nasema neema ya Mungu yatosha, maana tuko mwingine ama msiku ya nini ya habari. Ambia le pembeni yako, mwaka huu ni wa habari njema. Sema ni wa habari njema. Sema ni wa habari njema. Salimia aliye pembeni yako, jambo. Umea jambo. Ninakuletea habari. Habari njema. Hii mwaka iwe ya baraka kwako, ya mafanikio. Kila alikukatala akupendi. Kila kilikukatala kikutafute. Aliyekuchukia akuheshimu. Kila kenye kilikufa kwako, ambia ikifufuke. Mwaka wa habari njema. Sema mwaka wa habari njema. Mwaka wa kujenga manyumba, mwaka wa kutumika kazi, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kufanyikiwa, mwaka wa kuendelea, mwaka uliotangaziwa kwa habari njema, mwaka wa kuzaa watoto, mwaka wa kulunga ndoa, mwaka wa safari. Kila aliyekukatala ninamtangazia leo ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa habari njema. Nasema ni mwaka wa habari njema. Balozi habatakuua, balozi habatakuona, balozi habatakufaa kitu. Nataka nikwambie wewe usiogope mtu, maana wewe uko hapa kwa mpango. Ambia aliye pembeni yako, niko hapa kwa mpango. Na hivi nimeingia 2026, nimejaliwa neema, na hii neema ni habari njema. Sema ni habari njema. Sema ni habari njema. Yote linikimbia itanirudilia bila eforo yangu. Sema kila alinitupa nje ataenda nitafuta bila mimi kumtafuta. Umsikie. Najua kama umsikie. Nasema hivi, kila alikukatala, alikutupa nje, alikupa jina ye peke. Kuna yule atamuoblige, naye ni Mungu wa mbinguni, ataenda kutafuta bila effort yako. Sema yawezekana. Sifa kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri. Sifa kwa Bwana. Mungu akutafutishe wale watu wote. Kila alikukatala akutafute kwa jina la Yesu. Na kenye balishindwa kukupatia Bwana akupe haki. Sifa kwa Bwana. Unitege masikio, siko na muda ya mingi hapa. Tumejua, tumesifu, tumeabudu na binaisha. Hapa tu ni kufanya tu, vingine vinabakia ni kuku exhalte tu, maana vyote nilishajazwa, nikatabiri mimi peke, nikajijazisha, nikamaliza, nikatabiri, nikusema hapo ibada ilishaisha. Amen. Depuis jana niko najazwa mpaka sasa, niliona watu nilikuwa nao walijazwa mpaka njoo mara kwanza naona mtu anajazwa anapiga mashiti. Njoo mara kwanza ni jana ile. Sema habari njema. Mwambie ni mwaka wa habari njema. Mwambie papa ametabiri hivi ya kwamba hii mwaka ni habari njema. Mtu yeyote mwatakatala ataiona kwa macho, atashangaa. Salimia aliye pembeni, kama ni wewe utasikia haya. Maana mimi hii mwaka ni habari njema. Sema ni habari njema. Umeya aliye pembeni yako hivi sikukufa. Depuis janvier. Mimi nafika mu janvier. Nikusema kuna vitu vyangu vya mingi ambao vinanichunga.
Amen. Tunazungumza habari za mtu mmoja wanasema Daudi. Sema Daudi. Daudi ni mtu ambaye alizaliwa katika nyumba yao, alikuwa wa mwisho kamwisho wa mnane mwabu. Numero 8. Amen. Uliza aliye pembeni yako uko numero combien? Eske habakukatale kwenu? Eske habakuchukie kwenu? Eske wengine wanabauziaka wewe habatakuzia. Wengine wanabaitaka wewe habatakufa nini? Wengine wanapanaka kufete wewe unafuata nini? Baambia aliye pembeni balinitupa nje. Kule kwe balinitupa. Mungu atabaoblige. Sitafanya nguvu yoyote. Ambia aliye pembeni sitafanya nguvu ili banifanye nini? Banitafute. Hallelujah. Ambia aliye pembeni yako kuna mtu ambaye iko na baraka zako. Mwambie njoo Sauli. Kuna makosa atafanya ili neema kulokalize. Ayaya. Ningekuwa na wakati ningefundisha pale, sitavifundisha. Lakini nataka nikwambie neema itakulokalize hii mwaka. Daudi anazaliwa wa mnane, wengine wanabakia muvile, yeye anabakia ku village, tena haiko ku village, mupori, mchunga kondo. Bwana asifiwe. Karakteri ya kwanza ya Daudi, karakteri ya kwanza ni oublier, sema kusahaulika. Amen. Malgré beauté dada, balishakusahabu na wagaso abakusalimiake. Ulishasahaulika tu, uko quelque part, lakini utatoka hako kwa jina la Yesu. Kusahaulika. Daudi malgré sa beauté, malgré les beaux yeux qu'il avait, malgré tout ce qu'il avait, mais c'est quelqu'un qui a été oublié. Haiko ndugu njwali, haiko rafiki njwali msahau, lakini ni nani? Ni ndugu yake na baba yake. Ndio maana nakwambia mtu atakuwa na adui ni wa nyumbani mwake. Amen. Mungu anamwambia Samuel, kamata pembe, tia mo mafuta, uende fani, uende pakala. Alipoenda kupakala, sasa Samuel yeye hakujua ni nani atapakala nani mafuta. Haleluya. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako sijue juu ya maisha. Ikingali inaendelea. Mwambie kingali inaendelea. Malgré kunichukia na kunikatala, malgré kunitupa mpori, maisha yangu iko mikono. Ambia aliye pembeni yako destiny yangu ama destin yangu haidependre na jamaa. Kukua kwangu gisi ndakuwa hakudependre hata na jamaa, hakudependre na masomo, hakudependre localisation eni kwamo, haidependre hata manyumba nilizaliwamo. Hata kama ni nyumba ya manyasi, Bwana atakutosha mle manyasi, atakuya kukupatia identite ingine ambaye watu wanashangala. Acha nikwambie, mwanadamu anaona kwa nje, lakini Mungu anaona kwa ndani. Unaweza niona saa hii gisi niko, lakini kesho yangu utanisahau. Ambia aliye pembeni yako, kesho yangu fanya angalisho, usipite munjia ingine. Mwambie fanya, usibadilishe njia. Sifa kwa Bwana. Sifa tena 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 kwa Bwana. Niko naambia mtu mmoja hapa ambaye jamaa ilikatala, wandugu walikatala, acha abo bakukatale, kwenye walikukatalia njoo kwenye Mungu atakutosha. Nzambe ndalo kotakanase atomboli likolo. Sifa kwa Bwana. Ambia aliye pembeni yako, mkipenda nyi wote munichukie na munikatale, mimi sina problem, lakini kisi mulinikatala, Mungu atawaoblige mukie munitafute.
Daudi anafanya nini? Daudi anafika pale. Iko pale wa watu, rafiki yake ni nani? Ni mbuzi na mayani na machui na manyama zote zeiko mule, ndio ilikuwa rafiki yake. Inaweza wezekana uko na marafiki wenye hawawezi kukufalia hata. Wote viko tu saa nyama. Bwana asifiwe. Ile maisha isikusumbue. Ambia aliye pembeni yako, hali niko napitilia leo haitanisumbua hata mkitu, maana maisha yangu ni hazina, iko mikono ya nani? Ya Wewe walikuwa navyo leo haiko ndio watakuwa navyo kesho. Wewe watakuwa navyo kesho haiko ndio watakuwa navyo vingine. Maisha ni escalier, kupata leo haiko ndio atapata kesho, kupata kesho haiko ndio atapata kesho yake. Sisi wakati uko msezo yako, wakia msezo yako nofunge kinywa. Sauli anafanya fujo, anamkosea Mungu. Kumbe kosa ya Sauli ilikuwa kuelevea mtu wa destiny. Niko naambia mtu mmoja, kuna kazi yako ambayo kuna mtu iko nayo. Bwana ataruhusu uingie mwa ile kazi, maana destiny yako iko mwa ile kazi. Hii mwaka ninaongea na wewe, niko naongea na wewe hapa. We Sauli anabeba kazi yako, Sauli anabeba ndoa yako. Kuna kagaso kiko kanakimbiana baraka zako. Acha dada nikwambie, kuna dada mbaya mwenye haokoke iko nakimbiana fiancé yako. Kuna kitu ambacho kitafanyika, wataachana, na wakati wataachana Bwana atakuletea naye, na wewe utashangala na watu watashangala, anatoka wapi? Mwenye atajua sema masha sema musha nawa. Sifa kwa Bwana, sifa tena kwa Bwana, sifa tena kwa Bwana. Ambia aliye pembeni yako, sidependre na jamaa. Hata banikatale mi mafu. Nilishatoka mtumu na nilishazaliwa, sitarudia kamo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza piga chakula na unanipa au sitaikula. Nonge siishi juu ya chakula unanipa. Siishi juu ya maji uko nanipa. Siishi juu ya yenye uko nanipatia. Wewe uko nanipatia ni mkate wa njiani wa kunibeba mdestine yangu. Maana unaweza ipiga na sitaikula, lakini kesho nalamuka bien kukushindia wewe ulifanya nini? Ulikula. Ndio maana nataka nikwambie kila mtu ambaye iko humu iko na kwenye iko naenda na Mungu wake. Ndio maana nataka nikwambie hii mwaka kila aliyekukatala ataenda kukutafuta, akatale aitike. Haleluya. Mungu akutafutishe wale wote walikukatala kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yese iko na watu wa saba munane, lakini iko nasema iko na watoto wangapi? Saba. Madharau gani ile? Niko na kamoya kenye mimi nasahau kiko mupori, kazi yake ni kuchunga. Acha nikwambie dada, kuolewa haiko France, kuolewa haiko buyana, kuolewa haiko kujua tembea, kuolewa haiko mamole, kuolewa haiko maskara, kuolewa ni asema Bwana. Sifa kwa Bwana. Unaweza zaliwa munyumba ya watu biko sasa bataruka. Acha bo baruke gisi banataka. Bwana atakulokalize tu kwenye wewe, atakutupa, unarudia pale pale, anakufanya mkubwa. Nani angejuaga kama Kabila atakuwa president wetu hapa? Haleluya. Nani angejuaga kama Tshisekedi atakuwa president? Mchuruza mikate, nani angejuaka? Lakini Bwana anatosha mchuruza mikate kwenye iko nyote inafanya nini? Inamlokalize ile neema iliyolokalize wale watu, nawe kulokalize kwa jina la Yesu. Sifa kwa Bwana. Kutumika haiko tu najua sema français na mkazi auseme français.
Soma ni mzuri juu ni njia moja tu ya kukusélectionner. Mais haiko njo vyo utasoma. Kuko banasomaga agronomie, maybe ni banakoma banatumika na kazi ya économiste na hakusoma économie. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema Yese anaacha wote. Haleluya. Katika moyo wa Mungu ilikuwa najua ya kwamba kuna mtoto wangu ambaye wanamuita Daudi alizaliwa, lakini nyota yake iko wapi? Inafichikiwa fasi moja. Acha na wewe nikwambie, tangu alipozaliwa Mungu alijua jinsi utakuwa na jinsi uko hai leo. Umefika mwagano ya Moize leo, kila aliyekukatala, aliyekuchukia, aliyesema mabaya, aliyetaka ukufe atakufa mbele yako, wewe utaishi. Nasema wewe utafanya nini? Ambia ile pembeni yako mwaiko na vyangu ataviacha leo. Ambia hii mwaka ni ya kuachilia kila cha kwangu. Ngoja niambie bebe biko nje. Samu habiko bananisikia. Haleluya. Sema jambo. Salimia aliye pembeni yako jambo. Uko hapa. Umwambie hivi. Nikwambia tu, niko nataka nikwambie. Haudépendre na jamaa, haudépendre na gisi biko. Kama abo ni walevi achana nao. Kama ni maskini achana nao. Kama ni bambaraga achana nao. Wewe utaolewa, wewe utapata, wewe utatumika, wewe utafanya kila kitu chote. Wewe haudépendre na maisha yao. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko pamoja. Mpepe. Mungu awabariki sana. Acha nikwambie kitu kimoja. Yese anakatala watoto ya mtoto mwalijizalia yeye peke. Mtoto mwenye alifanya nini? Anamkatala na anamwambia iko nafichikiwa, mimi ni kadogo, sijue kama katakuwa. Oro katika uso wa Bwana, katika mawazo ya Mungu haiko juu ya kidogo. Yeye iko nasema kuna mkubwa mwenye atatawala, mwenye mumeacha, lakini hivi vya Eliabu, hii ya baba Bashamu mimi sibajue. Acha nikwambie, wewe umefika hapa, njoo Mungu anajua atafanya na wewe agano, kwa kuwa haudépendre na wale. Acha hapo bakukatala mimi pembeni yako munikatale. Mimi ndaendelea. Ndavuma. Sema ndavuma. Sema ndavuma. Hata bakwe balozi habatanipata. Hata bakwe bachawi habataniloga. Hata bakwe nini, bakuye kwa njia moja, Bwana atawasambaza kwa njia ngapi? Chapia Yesu makofi. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Tuchapie ule Yesu makofi. Tuchapie tena ule Yesu makofi. Biblia inasema Daudi anafanya nini? Iko wapi? Kupori. Eske kupori banasema français? Kupori banajipakala mafuta. Sifa kwa Bwana. Hivi kwa sababu mama nguo zangu zinanuka zinachakala, wewe tembea tu mquartier kama uko dada, tembea tu na ile ile tu manguo. Mungu atakukutana mwa ile ile tu manguo. Hallelujah. Uko na garçon kwa kwambia sio ne peux pas te marier parce que tu n'as pas étudié, mwambie eh bwana mie haiko mfra. Est-ce que umuulize français ndio anasonga bugali? Français na fula manguo. Non, non, il faut quand même que je marie une femme qui a étudié. Enda batafuta ku université utabaona kama batakusemesha français. Hakuna sikule kwa français ni yako école primaire na secondaire point barre. Mama Melvin siko na waza sema Esther wanaenda sema français kwa université bongo. Ni bisodo tu Kiswahili bisodo bisodo banasodolola kule kule. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakaramuka nikaenda jifunza Kiingereza. Saa yote niko nasema Kiingereza. Na penye siko na habari jue nani niko nasema hi Hai, ase, juu mwalimu atuambia se kujua anglais ni kujisemesha tu wewe peke. Na mimi kila mwenda kutana aseme wala asiposeme aseme. Kisha vikanishinda tu. Hallelujah. Daudi Mungu ana oblige jamaa akasema nanyie na mie sitaikala mpaka ule mwenye mlitupa afe nini? Sikia nikwambie, ngolu ya Nzambe, neema ya Bwana ikikutafuta, Bwana asifiwe. Ikifanya nini? Neema ya Bwana ikikutafuta dada, hata bakukutane mubarabara musoko, uko nauzisha makala pale, kwa kikaso kimwake kitatoka hata wapi Bulaya, niko natafuta makala hapa, wenjo nani? Minjo France. Kwenu ni wapi? Unatoka wapi? Haleluya. Nishaambia wadada, fie kama gaswa nakwambia jambo, ukiona tu binakuplay, jamais kutoka, jamais kubanduka, jamais kukuacha, ndakwenda na wewe. Ulimuita sasa wiki unaanza sasa, angalia kama itatoka hapo. Mewolisha kamata tu decision. Sineme likutafuta. Amen. Bagaso nakwambia hapana kuambia ambia via jambo sana kwenu ni wapi? Jambo achiambuli romu soda, jambo soda takulomba na carte. No quand même tise hakuna vya tise. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tena Mungu akubariki. Nilikuwa nasema hivi, neema ya Mungu inapita kila kitu chote. Neema ya Mungu ikikutafuta, sifa kwa Bwana. Neema ya Mungu inapita masomo. Neema ya Mungu inapita majamaa. Neema ya Mungu inapita kwenye ulitokea. Neema ya Mungu inapita kila kitu chote. Acha niseme kitu kimoja. Hii mwaka wa habari njema, sema aliye pembeni yako, mimi nimefika katika mwaka wa habari njema. Waadui yangu walionisemea kwa maneno yenye haina utukufu, hii mwaka ni ya utukufu kwangu. Ukatale na we kama utakatala utakuwa Zakaria. Ambia aliye pembeni, utakuwa nani? Alifanya nini? Ambia aliye pembeni yako, utasema wale wanaofanya nini? Okay, we ambia aliye pembeni yako, kila mwenye, ambia aliye pembeni, kila mwenye atapinga vyangu mwa hii mwaka, Mungu atamfanya Zakaria. Ambia aliye pembeni yako, hango sikwe Zakaria wangu. Utaona na wewe peke ndio utapana jina ya kazi niko natumika. Wewe peke ndio utapana jina ya ndoa nimepata. Wewe peke ndio utapata jina ya gari nimeuza. Wewe peke ndio utapana jina ya parcel nimeuza. Maana nimefika wakati wa habari je. Malaika anamwambia Gabriel, bibi yako anafanya nini? Anabeba mimba. Kumbe bibi kule nyuma iko nafanya, iko naomba. Mungu yeye anamwambia, ifala ende kuonana na Elizabeth, anamwambia mtoto mwaiko mule anaitwa Yohana. Asa sawa, hata usimkate nywele. Okope ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya nini? Ya Elizabeth. Lakini mwenye yeye waliambia habari akafanya discussion, ambia ile pembeni yako, kila mtu atafanya discussion na vyangu atakuwa Zakaria. Mwambie hii mwaka wa Zakaria nimewaona. Mutasema na nyinyi mtapana jina. Mimi ndanyamaza, lakini nyinyi mtafanya nini? Wanauliza Elizabeth, mtoto njoo nani? Ase sijui. Haleluya. Ase muende muulize baba. Oro babake kona fanya nini? Majesti. Pale pale ndio alisema mtoto njoo jina yake Yohane. Akasema acha naoni kwambie ni ndoa. Ni ndoa ile yai Ya Ivete kweli. Anasema kazi alipata kwa wapi? Ni ya bongo, ni bongo, ni bongo, ni bongo. Alipata kwani peke nifika, unafika wanaandika ka World Food Program. Kweli. Na hapa njoo iko inatumika kwa hapa kuna sio zini mshanawa. Utasema wewe peko utasema Bwana atakuoblige ufe nini? Ambia aliye pembeni yako fanya angalisho siku ya Zakaria. Mungu akubariki.